Naitwa Liberata Kawamara, ni mtendaji mkuu wa Maisha Hai Initiative, taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo inafanya shughuli nzima ya uhamasishaji na kutunza mazingira. Tuna namna mbalimbali jinsi ambavyo tunatunza mazingira tukiwa pamoja na semina nyingi ambazo tunazifanya mashuleni, tunazifanya pia kwenye jamii husika, tunafanya mitaani, pia tunaitisha makongamano vyuoni. Kwa hiyo ndo kazi nzima ambayo inafanywa na Maisha Hai Initiative. Semina hizi sio mara ya kwanza, na toka imetangazwa katazo la mifuko ya plastiki hii tumetoa mafunzo ni kama mara ya tatu. Tumeanzia Mwananyamala, tumefanya semina mbili ambapo imefanyika siku ya Juma tarehe 17 na 18, na leo tuko hapa Gongo la Mboto shule ya sekondari Juhudi kwa ajili ya semina hii. Hii semina ambayo tumepanga, ambayo ni ufundishaji wa kutengeneza mifuko hii mbadala aina ya karatasi, tunatembea kata kwa kata. Kama nilivyosema, tumeanzia Mwananyamala Ujiji, leo tuko hapa Gongo la Mboto ni mara ya tatu. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaelekea Mbagala. Tukitoka Mbagala tutaelekea tena Temeke. Kwa hiyo ni mzunguko ambao ni endelevu tunaufanya, na tunategemea kwenda mikoani pia. Tutaanza na mkoa wa Dodoma ambao itafanyika na Jumamosi ijayo Dodoma, lakini tunazidi kutembea na mikoa mingine kwa sababu tumekuwa tukipata message nyingi, simu nyingi kwamba watu tunahitaji kuwafikia.
Majina naitwa Faith Mipawa. Ni mwakilishi kutoka Maisha Hai, ni taasisi ambayo inahusika kabisa na mambo ya binafsi. Maisha Hai ni taasisi ambayo inahusika na mambo ya mazingira na mambo mbalimbali mengine. Wanafunzi ni kama zaidi ya 150 hivi ndio tumeweza kuwapatia mafundisho hayo. Tulihitaji kuwafanyia mafunzo kwa sababu moja. Kwanza sisi tumelenga katika wajasiriamali wadogo wadogo na wala sio wale wajasiriamali wakubwa, kwa maana ya kwamba hatukusubiri kwamba labda mpaka viwanda vije vifunguliwe watu waanze kutafuta kazi viwandani. Tulikaa tukawaza tukafikiri kwamba ni bora hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana uwezo. Kuna mtu ana uwezo wa kupata 200,000, kuna mtu ana uwezo wa kupata 300,000, lakini ana uwezo wa kupata 50,000. Kwa hiyo tukaanza kuwafikiria wao kwanza kwamba je, tukajifikiria hii biashara ukianza labda na 20,000 je, itakusaidia? Kwa hiyo tumwafikiria wao kwanza kwa karibu kwamba 50,000 waanze, hata unaweza kuanza na mtu, kwa sababu hii biashara unaweza kuanza na mtaji wa 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Kwa hiyo tumewalenga wale wajasiriamali wadogo wadogo, yoyote, aidha awe na elimu au asiwe na elimu, yoyote yule.
Kwa majina naitwa Happiness Geoffrey, ni mwanafunzi wa Juhudi Sekondari. Mimi binafsi nimependa kushiriki siku ya leo kwa sababu haya mafunzo na Maisha Hai wanatufundisha ni jinsi gani tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe. Ukizingatia mifuko hii mbadala inayotumika, yani inayotakiwa sasa hivi, kwanza ni rahisi kutengeneza, ambayo ni kila mtu hata kama ambaye hana kipato kikubwa au hana mtaji mkubwa anaweza akajiajiri.
Salum Ulimwengu, na mara ya kwanza nilisikia tangazo kutoka kwenye Instagram, lakini pia kabla sijatangazwa nilikuwa tayari nimeshaona serikali ikifanya juhudi ya namna ya kupiga marufuku mifuko ya plastics mtaani. Kwa hiyo pia licha ya kwamba nimekuja kupata mafunzo, lakini kabla hapo nilikuwa nafikiria baada ya mifuko hiyo kupotea mtaani nini kitafuata. Kwa hiyo nilipoona tangazo na kwamba kuna mafunzo kama haya ya kutengeneza mifuko mbadala, nikaona pia itakuwa ni fursa ya mimi kuwahi mapema kupata mafunzo, lakini pia kuingiza mifuko hii ambayo ni mbadala katika mitaani au sokoni. Kwa hiyo licha ya kwamba tumepata mafunzo, lakini pia tutakuwa tunaisaidia serikali kusaidia kukava ile gap ambayo limeachwa mifuko ya plastiki kuja kwa mifuko mbadala ambayo itaingia mtaani na hatimaye tutaendelea kuingia kwenye matumizi.
Mimi bwana naitwa Mwalimu Kwera Mgaya, niko Juhudi Sekondari. Naona wengine wanasema sasa hivi tutaanza kujiajiri na wanaanza kuwa na ndoto hizo, na bado wanafurahia kwamba zoezi hili ni zoezi kama takatifu kwao, kwa sababu linawasaidia hata kutunza mazingira.
Naitwa Tatu Isa Haji, nasoma hapa Juhudi Secondary School, niko form 6 HGL. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya Maisha Hai ambao wamekuja kutuelekeza jinsi ya kutengeneza mifuko mbadala ya kutumia baada ya tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo mifuko ile ya plastiki itakuwa imegairishwa. Mifuko ndo kama hivi, yani inavyoonekana kwanza iko very beautiful, inapendeza, yani zaidi ya kupendeza. Yani kwa mtu yoyote anaweza akatumia. Kwanza ni rahisi kuhifadhi, afu pia ni rahisi pia yani kuiteketeza, kwamba kuchoma moto, kufanya nini, ya vitu kama hivyo.